Kila mwananchi kwa nafasi yake ana wajibu wa kutoa taarifa zinazohusiana na uzagaaji huu wa silaha. Unamfahamu kuna bwana fulani jirani yako, kuna ndugu yako, ana silaha na kipindi hiki kimetolewa na unaona kabisa kwamba huyu mtu hajafanya hivyo, toa taarifa.
Kama mwananchi yoyote atakuwa na silaha haramu na angependa kuisalimisha hata kama saa 10 imepita, anaruhusiwa kabisa kwenda katika kituo cha polisi au kwa afisa mtendaji au kwa mtu yoyote maarufu au kiongozi wa dini na kusalimisha silaha hiyo hata kama muda umeisha.
Na sisi kama mkoa wa Tabora tunajua, na nashukuru mkuu wetu wa wilaya ya Kaliua anajua hapa, anajua tuna magobole mengi sana. Wafugaji wana tabia ya kuwa na magobole. Sasa kama mfugaji una mifugo mingi, kuna taratibu za kuomba silaha kisheria. Mchakato unaanza huko chini, unafika wilayani, mkoani, tunakujadili, unaweza ukamiliki silaha kihalali. Lakini sisi tukikukuta na magobole umeweka ili ukienda mnadani ama ukienda uwe na unajilinda kwa silaha ambayo haunayo kisheria, ujue utapata matatizo sana.
Lakini mimi niseme tu jambo hili jema, lakini naamini ila tu katika kutaja silaha zinazozagaa Kaliua imetaja. Lakini Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa, kwa maana ya kazi tunayoendelea nayo, nafikiri zitasalimika zote.
Wananchi, serikali imetoa msamaha wa kutokushitakiwa kwa yeyote atakayesalimisha silaha haramu yoyote.
Mtu yoyote akikutwa na silaha inayotoa risasi, adhabu yake ni miaka 10 jela au faini ya milioni 15.
Mheshimiwa Rais, tutakaye kuchagua, ilinde amani yetu, amani yetu.
Basi tuelewe wajibu wetu wa kushiriki kwenye shughuli za ulinzi na usalama upo kwa mujibu wa katiba. Kwa hiyo tuna wajibu pia wa kuhakikisha kwamba tunasalimisha silaha, lakini tunatoa elimu pia kwa wenzetu ili silaha haramu zilizopo kwenye wilaya yetu ziweze kusalimishwa.
Sisi kweli tumepata message kutoka kwa mtendaji wetu wa kata pamoja na vyombo vya habari kama vinavyosema. Tumeamua ni heri tukazisalimisha silaha hizi tulikuwa tunazimiliki, na tunawaomba wenzetu ambao mnazo hamjataka kusalimisha, ili zoezi usurutishwi, ila baadaye itageuka itakuwa sumu baadaye. Muda utakapoishi ukikamatwa inakuwa shida.
Silaha haramu sasa basi, salimisha kwa hiari.